Fanya ujanja ujanja, ubaranganya katika upokezi wa hadithi. Aya anakusudia yarwi ma sami'ahu min Kabin, anapokea yale aliyosikia kutoka Kab, wa ma sami'ahu min Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na yale aliyosikia kutoka Mtume. Wala yumayizu hadha min hadha, wala hapambanui hili kutokamana na hili. Hiyo ndio tadlisi yenyewe. Tuko vizuri sana. Yani tadlisi ni kuficha, kuficha. Kwa mfano labda mtu awezekawa amesoma kwa shekhe wake, mwingine ni mcha Mungu, mwingine ni mlevi. Basi zile riwaya ambazo kama amezipokea kwa mlevi habainishi kwamba hizi nimepokea kwa ule mlevi, ili watu wazidi kuzidhoofisha. Ushaona, hadathani sheikhi, bas qala qala kadha, bas anamficha yule, ili zile hadithi zote labda zionekane za yule mcha Mungu. Kwa hivyo Kabil, Abu Huraira anapokea kwa Kabil, anapokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu habainishi kwamba haya ni maana ya Mtume, haya ni ya Kabi, yeye anahadithia tu ili yote yaonekane si ni ya Mtume. Taban yeye anaelewa lengo lake zaidi, hatuwezi kuhukumu kitu ambacho kama kiko katika nafsi ya mtu. Ameyataja haya al-Imam Ibn Asakir katika Tarikhu Damashq. Wa kana Shu'ba, na alikuwa Shu'ba yushiru bihadha, akiishiria kwa hili, yani hili kwamba Abu Huraira alikuwa ni mudallis, ila hadithi, kwa hadithi ambayo kwamba aliyopokea Abu Huraira. Abu Huraira amepokea hadithi kwamba man asbaha junuban fala siyama lah, kwamba mwenye kuamka akiwa na janaba huyo hana somo. Na taban hadithi inaonekana ni sahihi, lakini hadithi ni shadhun batilun. Fa innahu, hakika Abu Huraira lamma huqiqa alayhi, alipofuatwa sasa akaenda kuhojiwa vizuri, qal, akasema akhbaranihi mukhbirun, amenipa habari hii, amenieleza maneno haya mtu mwenye kueleza. Nani? Kab. Ni Kab. Walam asma'hu min Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, wala sikuyasikia kutoka Mtume. Tuko vizuri sana. Angalia matatizo hayo. Waqala Shariku, na amesema huyu Sharik, an Mughira, kutoka Mughira, an Ibrahima, kutoka Ibrahim, yote kaipo katika Albidaya wa Nihaya. Qala, amesema kana ashabuna, walikuwa watu wetu, jamaa zetu hawa katika ulama, yadauna min hadithi Abi Huraira, walikuwa wakiacha katika hadithi za Abu Huraira. Warawa al-Amashu, na amepokea Amash an Ibrahima, kutoka Ibrahim, qala, amesema ma kanu yakhudhuna bikulli hadithi Abi Huraira, ulama waliopita walikuwa hawapokei hadithi zote za Abu Huraira. Waqala Thauri an Mansur, na amepokea alimamu Thauri kutoka Mansur an Ibrahim qala, amesema kanu, walikuwa yarauna fi ahadithi Abi Hurairata shay'an, walikuwa wakiona katika hadithi za Abu Huraira kwamba kuna kitu ambacho kwamba si sawa. Wama kanu yakhudhuna bikulli hadithi Abi Huraira, na walikuwa hawachukui hadithi zote za Abu Huraira, illa ma kana min sifati, illa ma kana min hadithi sifati jannatin au narin, isipokuwa zile hadithi ambazo kwamba zinaelezea sifa za pepo au moto, ni hivi ni hivi, ndio walikuwa wakipokea. Au hathin ala amalin salihin, au hadithi ambayo kwamba inahimiza watu kufanya matendo mema, au nahyin an sharrin, au hadithi inayokataza mambo maovu. Jaa alquranu bi, ambayo kwamba yameelezwa katika Qur'an. Haya ndio walikuwa wakifanya nini, wakiyachukua. Lakini angalia taban, angaa al-Imam Ibn Asakir amejaribu kumtetea Abu Huraira, lakini ukiyafananisha maneno ya Ibn Asakir hawezi kusimama na mbele ya mfano Imamu Ibrahim An-Nakhai. Huyu ni mmoja katika sadatu tabi'in, huwezi kumfananisha Ibn Asakir na Ibrahim An-Nakhai. Hili linatufidisha nini? Linatufidisha kwamba ulama salaf wenyewe wamekhitalifiana katika kukubali riwaya zote za Abu Huraira na kutokukubali. Kwa sababu hivi leo tukija kusema kwamba Abu Huraira kana mudallisan, Abu Huraira alikuwa yuwaficha baadhi ya mambo, alikuwa ni mbaranganya katika baadhi ya riwaya, kuna baadhi ya watu watatuhujumu. Lakini usawa ni ulivyo kwamba Abu Huraira alikuwa akipokea riwaya kutoka kwa Ka'b al-Ahbar na akipokea kutoka kwa Mtume, kisha la yubayin, habainishi. Haya ndio matatizo yalipoanza kuingia katika ummati Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini haya yapo katika vitabu, hayapingiki, hayapingiki. Angawa baadhi ya watu wajaribu kuyaficha, lakini unajua ulimwengu ule ulikuwa ulimwengu wa kiza, ushapita jamaa. Huu ulimwengu huu ni ulimwengu mwingine. Ati kwamba bwana haya haelezi. Kuna baadhi ya mambo utasikia eti haya haelezwi isipokuwa katika vikao vya ilmu tu, hauwezi kueleza katika mitandao. Ya ibn al-halal, nani aliyokuambia hivyo? Ufikiri sasa hivi kuna mambo ya siri? Ati mambo haya haelezwi isipokuwa katika vikao vya ilmu peke yake, mitandaoni haelezwi. Hizi ni fikra za asri ya jahilia, asrul hadid, Zama za mawe huko na vyuma ndio maneno haya. Lakini sasa hivi katika zama za sayansi na teknolojia hakuna kitu ambacho kama kinafichwa, hakuna kitu kinachofichika. Ukimficha mtu atakipata kule, asipokipata hapa atakipata kule. Kwa hivyo ndio maana yake tunaona kwamba sisi tuna uwajibu wa kueleza haya umma ili umma uweze kuelewa hawa kina Abu Huraira ni nani, kwa sababu kuna baadhi ya watu wana Abu Huraira labda kama malaika fulani, kwamba yote anapokea ana Abi Huraira basi ala ras wal ain, hatusemi kitu. La, ni sahaba mtukufu, amepata na sehemu zingine amekosa, na tutaeleza mingi tu bana, si haya tu, kwa sababu story kuhusiana na Abu Huraira ni ndefu. Na alianza kupinda pale alipoanza kukurubia meza za Banu Umayya, meza za Banu Umayya. Haya nayo ni marefu, wacha haya tuyaweke akiba ya siku nyingine. Lakini Sayyiduna Umar khalifa wa pili radhiallahu anhu alimkataza Abu Huraira wakati wake kutoa hadithi. Imepokelewa kutoka kwa Saib ibn Yazid, samia Umara yaqulu li Abi Hurairata. Huyu Saib ibn Yazid alimsikia Umar ibn al-Khattab anamwambia Abu Huraira, la tatrukanna alhaditha an rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, utaacha kuhadithia hadithi kutoka kwa Mtume, au la ulhiqannaka bi ardhi Daus, au nitakurudisha kwenu Daus. Yani hapo Sayyidina Umar amkataza Abu Huraira. Na riwaya zingine katika vitabu vya tarikhi wasema alikuwa akimtandika kabisa viboko, akimkuta akieleza ngano zake, akimtandika viboko. Mwisho akamwambia utaacha kuhadithia hadithi za Mtume kwa sababu unafanya tadlisi wewe, au la ulhiqannaka bi ardhi Daus, au nitakurudisha kwenu Daus. Waqala likab, kisha akamwambia Kaabul Ahbar, la tatrukanna alahaditha, utaacha kueleza hizo ngano zako unazozieleza, au la ulhiqannaka bi ardhi alqirada, au nitakupeleka kwenye ardhi ya Mayonda, nitakurudisha kule kwa Banu Israil. Haya amepokea Abu Zur'a ad-Damashqi katika tarikhi yake, na pia ipo katika hasha ya Siyaru Alami Nubala mujallad wa pili safa ya 601. Na amesema mualliq yule aliyokuwa akifanya taaliki katika Siyaru Alami Nubala, wa hadha isnadun sahihu, sanadi yake ni sahihi, kwamba Sayyidina Umar alimwambia Abu Hurairah, alimkataza Abu Hurairah kutoa hadithi, la tatrukanna alhaditha an rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam au la ulhiqannaka bi ardhi Daus, utaacha kuhadithia ama nitakurudisha kwenu. Kaambia Kab, la tatrukanna alahaditha au la ulhiqannaka bi ardhi alqirada. Sasa wakati huo sasa waweza kujiuliza kwa nini Sayyidina Umar bidhati Abu Huraira amkatazi kuhadithia? Kwa nini Kaabul Ahbar bidhati? Kwa sababu alikuwa ashaona hatari ambayo kwamba inakuja kulingana na propaganda ambazo kwamba zinaelezwa na watu wawili hawa. Lakini Sayyidina Umar alipokufa, ikaja zama za kina Banu Umayya, kina Banu Umayya wakamkunjulia majali, ikawa tena hana hofu, akawa anahadithia tu kiasi anachotaka. Tuko vizuri sana. Kwa hivyo haya ni baadhi ya mambo ambayo kwamba tukiwa tunaendelea na darsa hizi yatakikana yawe katika nini? Katika akili zako. Yatakikana yawe katika akili zako, yasighibu katika akili zako. Insha Allah mpaka hapa tutakoma katika kikao hiki, lakini kikao kinaendelea ili tuweze kueleza sawa ni ipi na batil ni ipi. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.